Shalom, karibu tena katika darasa la Maandiko Matakatifu. Tumekuwa na wakati mzuri katika sessions zilizopita, na nataka leo kidogo tupate muda wa kujifunza kuhusu wokovu, salvation. Lakini kabla tujaanza, ngoja tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya upendo wako wa ajabu. Asante kwa kutupa nafasi ya kujifunza hapa. Tunaomba na kupokea kwamba hakuna tashwishi katika kushare, katika kupokea. Kila anayesikiliza anajengwa, anapata kufahamu namna ya kuchambua maandiko matakatifu, anapata kumfahamu Mungu na upendo wake kwetu na kufahamu wokovu ambao Mungu ameleta kwa njia ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, amen. Tumekuwa na wakati mzuri wa kujifunza kwenye uchambuzi wa maandiko, yale mambo ambayo Mungu amefanya katika Kristo. Na tulikuwa na wakati mzuri ambao tulijifunza mara ya mwisho juu ya swala la toba. Na leo tunataka kidogo tuangalie neno wokovu ilivyotumika katika maandiko matakatifu. Na tunaweza tukapita kwenye sehemu kadhaa tukiangalia mambo haya yanayohusu wokovu au salvation kwa Kiingereza au soteria Kigiriki. Kwa tutakuwa na muda mzuri wa kujifunza haya, wa kuchambua maandiko ukianzia na Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12 ambao Petro ametumia neno wokovu kwa mara ya kwanza tangu aanze kuhubiri Injili kwenye Matendo ya Mitume 2 na 3. Na hapa imeandikwa, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hiyo kuna maneno yaliyotumika wokovu na kuna neno limetumika kuokolewa. Mwingine ni kitenzi na nyingine ni nomino au jina. Wokovu ni jina, kuokolewa ndo tendo, tendo lenyewe kuokolewa. Kiingereza tunatumia salvation and to be saved. Salvation and to be saved. Tunaona hapa Yesu anaonekana kwamba wokovu ni wa kwake. Yeye ndiye anayeokoa. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Neno wokovu pale lilotumika Kigiriki neno soteria, ambalo ni neno pana kwenye matumizi. Neno soteria ni neno pana kwenye matumizi. Nitakupa baadhi ya matumizi ya neno soteria. Ukisoma kwenye Kiingereza, kwenye Kigiriki neno soteria inaandikwa S O T E R I A, soteria, ambayo ina maana kama tatu hivi. Maana ya kwanza ni deliverance, preservation and safety, yaani kukombolewa, kuhifadhiwa au kuwa salama. Kukombolewa, kuhifadhiwa au kuwa salama. Maana ya pili ni anatumia neno present possession of all true Christian. Maana yake ni kile ambacho Wakristo wanacho sasa. Maana ya pili imetumika kwa ajili ya future, imetumika kwa ajili ya ubaadaye. Some of all benefits and blessing which Christian redeemed from all earthly ill will enjoy after visible return of Jesus Christ from heaven. Anasema ni jumla ya baraka zote au benefit au faida zote zinazopatikana au atakachopewa Wakristo wote baada ya ufufuo wa Yesu au ujio wa Yesu Kristo. Ndicho ambacho ametumia kwenye maana ya tatu. Kwa ili ujue maana gani imetumika kwenye sehemu fulani, ni lazima uangalie muktadha, kwa sababu tunajua maana ya neno inategemea muktadha wake. Maana ya neno inategemea muktadha wake. Sasa ukisoma kwa hiyo 12 yenyewe, tunaweza tukaangalia huku kuokolewa kutokana na nini? Huku kuokolewa kutokana na nini? Kwa sababu kwa Wagiriki au Wayunani neno soteria linatumika kwenye mazingira pana zaidi. Kwa mfano, kama mtu alikuwa anazama mtoni, alafu ukaingia kumwahi na kumtoa kwenye maji au kumuokoa kwenye maji, watatumia neno hili soteria. Kwa kuelewa soteria, lazima uende kwenye muktadha wa matumizi. Hata kwenye Biblia, hata mtu akipona ugonjwa na yenyewe inaitwa soteria. Mtu akitokwa na mapepo, delivered from demons, inaitwa soteria. Kwa mfano, maana ya deliverance au imetumika kwenye deliverance from molestation of enemies au mapepo au nguvu za giza. Unapotoa mtu kwenye nguvu za giza, pao pia inaitwa kuokolewa au kuokoka. Kwa lazima uangalie muktadha. Tunazungumzia muktadha gani? Kwenye Matendo ya Mitume 4 ukianza kuanzia mstari wa 9 au mstari wa 8, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli. Anasema kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, mtu dhaifu jinsi alivyoponywa. Anasema jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli kuwa kwa jina lake Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu. Angalia, mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu. Kwa jina hilo, jina gani? Mlimsulubisha yule Yesu ambaye mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu. Kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Okay, je, wokovu unaozungumziwa hapa ni huyu mtu kuwa mzima? Okay, anasema yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Angalia mstari wa 13, story imeisha. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Swali la msingi, msamaha na nini? Wokovu hapa ni kitu gani? Wameokolewa kwenye nini? Kwa sababu ukishasema neno wokovu lazima uulize what was the danger. Sasa watu wengi wakisema wokovu wana generalize. Kwa mfano, unaweza ukaenda mikutano ya Injili, wakati mwingine inachekesha kidogo, kwa sababu unaweza ukakuta kila kitu mtu ana include kwenye wokovu. Kwa mfano anasema tangu nimeokoka, oh, nimeokoka, Mungu amenipa mke mzuri. Okay, je, kuokoka ni kutoka kwenye kuwa single boy kuwa married boy, naye ni wokovu? Wakati mwingine niliwahi kumkuta mtu anasema anataka kurudi nyuma. Sema anataka kurudi nyuma kwa nini? Akasema nilikuwa nimeokoka lakini nataka nirudi nyuma. Nikamuuliza nini kilitokea? Akasema mchungaji aliniambia njoo kwa Yesu ili akupe mume. Kwa maana yake kuokoka kwake pale ni kupewa mume. Alafu akakaa miaka kadhaa kanisani na hakupata mume. Akasema anataka kurudi nyuma. Kwa kuokoka kwake ilikuwa ni kipimo cha wokovu wake ni kupewa mume. Kutoka kwenye single girl kwenda kwenye married woman. Ndio naona ndio wokovu. Kwa kuna vitu mbalimbali kama hivyo ambavyo vinachukuliwa kama ni wokovu. Kwa kama ulikuwa maskini ukawa tajiri, je, ndio wokovu unaopatikana katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo? Yeye aliyesulubiwa, akauawa, alafu akafufuka. Alifufuka ili wewe upate utajiri. Alifufuka ili wewe upate mke au upate mume, upate hela au upate kazi. Je, huo ndio wokovu wenyewe? Ilimgharimu Yesu kufa kiasi kwamba hakuna jina lingine ambalo kuokolewa. Kuokolewa kwenye jambo gani? Jambo la kwanza la kuangalia ni kuangalia muktadha wa Matendo ya Mitume. Walipohubiri wokovu walizungumza vitu gani? Kabla hatujaje kwenye nyaraka. Huyu kiwete hajaanza kuzungumziwa hapa, ambaye alitembea kwa jina la Yesu. Alianza kuzungumziwa kwenye sura ya 3. Unaona? Sura ya 3 mstari wa 12. Petro anasimama na kuhubiri. Sasa fuatilia kwa makini kila kitu alichohubiri na kila alichosema kimetokea. Now pay attention. Kuna mtu hapa amesaidiwa shida ya kuwa kiwete. Je, wokovu hapa unaonekanaje? Maana unaweza ukafikiri kuokoka ni huyu mtu kutoka kuwa kiwete kuja kuwa mzima. Ni jambo zuri, ni soteria. Lakini je, ni kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo? Ndio sababu iliyomfanya afe, aende msalabani, ni ili apate mtu uzima wa afya? Ndicho ambacho kinazungumziwa hapa. Tunaweza tukaangalia. Angalia mstari wa 12. Hata Petro alipoyaona haya kwenye sura ya 3, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnasajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi? Kana kwamba tumemfanya mtu huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi. Anasema mnavyomuona hivi mnachukulia kwamba labda mnafikiri ni nguvu zetu mnavyotukazia macho, au pengine kwa sababu sisi tuna utauwa, devoted men, ni kwa sababu ya ibada yetu kwa Mungu, utendaji wetu vizuri kwa Mungu, ndio maana ametembea. Ndio amesema utauwa pale. Anasema Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu amemtukuza mtumishi wake Yesu. Anasema amemtukuza mtumishi wake Yesu ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji Baraba. Mkamua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Kwa ameeleza habari za Yesu Kristo kufa na kufufuka. Anamuita mwenye haki, mtakatifu, mwenye haki. Anamuita mkamua yule mkuu wa uzima, Prince of Life, au mtoa uzima. Anasema na kwa imani kwa jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua. Anasema jina lake limemtia nguvu huyu mtu mnayemwona na kumjua. Okay. Nini je, kazi ya jina lake ambalo kufa na kufufuka kwake ni kwa ajili ya viwete kutembea? Pay attention to this. Anasema na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Basi sasa anatumia scenario ya huyu kiwete kutembea kuhubiri Injili. Sasa angalia anavyohubiri Injili sasa, au anavyohubiri habari za wokovu. Anasema basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Mstari wa 18, lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii. Maana yake anazungumzia Mwanzo mpaka Malaki, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hayo. Amenena hayo kwa kinywa cha manabii wake wote. Kristo wake atateswa, ameyatimiza hayo. Kwa hiyo kulikuwa una unabii wa kwamba Kristo atateswa. Kwa nini ateswe? Ili atimize nini? Sio tu kuteswa, lakini na kufufuka pia. Mstari wa 19 anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Nilitarajia labda angesema tubuni basi mrejee ili mtembee kama huyu kiwete, ili shida zenu ziishe. Lakini anatumia uponyaji wa mwili kufundishia uponyaji wa roho. Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Kwa kilichotokea tumeona kwenye sura ya 4 ya kwamba kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ni kwa ajili ya wokovu. Hapa anasema mkiamini huyu au mkimgeukia huyu, kutubu na kumrejea yeye, dhambi zenu zinafutwa. Kwa hiyo kwenye Matendo ya Mitume 3, kile ambacho kimemfanya Yesu afe na kufufuka, ambao kwenye sura ya 4 anaita wokovu, anaita dhambi zao kufutwa. Kwa lugha rahisi, wokovu ni sawasawa na ondoleo la dhambi. Wokovu ni sawasawa na ondoleo la dhambi au kufutiwa dhambi. Kwa hiyo tunapouliza kwamba mtu ameokoka, tunaweza kusema amepokea ondoleo la dhambi. Tunajuaje hiyo? Tukirudi nyuma kwenye sura ya 2, amerudia kitu hicho hicho baada ya watu kuja kushangaa. Twende mbele, mstari wa 38. Mstari wa 38. Tunatafuta nini? Wokovu. Tumeokolewa kutokana na nini? Shida ni nini? Mstari wa 38. Anarudia maneno kama aliyosema kwenye sura ya 3. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Kumbe wokovu ni kupata ondoleo la dhambi. Hicho ndio kitu ambacho tunaona malaika alisema kwenye Mathayo 1 mstari wa 21 baada ya Yesu kuzaliwa. Malaika alisemaje hapa? Mstari wa 21. Angalia anachosema. Anasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Angalia maana ya hilo jina. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa mpaka hapa tumeona kuokolewa kwenye nini? Ni katika dhambi zao. Kwa hiyo tumeona sasa ya kwamba Petro amehubiri kwenye Matendo ya Mitume 2:37-39 watu watubu wapokee kinachoitwa msamaha wa dhambi au ondoleo la dhambi. Tunaenda kwenye 3, anasema watu watubu ili dhambi zao zifutwe. Tukienda kwenye 4 sasa, ambao tunaona neno soteria, anatumia neno wokovu peke yake. Zote amesema tukio linaloleta wokovu ni kumgeukia au kumwamini Yesu ili kupata ondoleo la dhambi, kufutiwa dhambi au kuepushwa na maovu. Kwenye Matendo ya Mitume 3:26 Ametumia kuepushwa na maovu. Aha, alipoenda nne, alipokatazwa kuhubiri na wale watu wazee wa baraza, akasema hakuna jina jingine litupaswalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa hilo jina la Yesu. Kwa lugha rahisi, wokovu ni kuondolewa katika hatari. Hatari yenyewe ni dhambi. Kwa uwezo ukasema umeokoka kama una uhakika kwamba dhambi zako zimefutwa au zimeondolewa. Kuna siku rafiki yetu mmoja alikuwa anahubiri Injili, akamkuta mama mmoja akamuuliza, mama, naomba nipate muda nikuhubirie habari za Yesu. Yule mama akamwambia, mimi nimeokoka tangu nikiwa kijana. Kwa lugha rahisi, sihitajiki kuhubiriwa tena habari hizi kwa sababu nimeokoka. Akasema, oh, sawa mama. Kwa hiyo wokovu ni kitu gani? Akasema wokovu ni kuacha dhambi. Akamwambia umeacha? Akasema najitahidi mwanangu, bado. Sasa kama unasema bado hujaacha dhambi na umesema wokovu ni kuacha dhambi, maana yake hujaokoka. Kuacha dhambi ni kitu kizuri, lakini sio wokovu, kwa sababu kuna watu wengi ambao hawamwamini Yesu lakini wanajitahidi kuacha dhambi. Kuacha dhambi ni jambo jema sana, lakini pamoja na kwamba utajitahidi kuacha dhambi, lakini haina maana umeokoka. Ndio maana Wayahudi walikuwa ni watu wanaojitahidi kuwa wasafi sana, lakini hawakuwahi kuitwa wameokoka kwa sababu walikuwa wameacha dhambi. Kornelio tumemwona ni mtu aliyekuwa anajitahidi kuwa devoted, anatoa sadaka mpaka anakutana na malaika. Lakini Petro alipoenda kumhubiria kwenye Matendo ya Mitume 10:43, anasema ni imani katika jina la Yesu, ni kumwamini Yesu katika jina lake. Kila amwaminie pamoja na Kornelio na familia yake yote wanapata ondoleo la dhambi. Kwa lugha rahisi, hatari hapo ni dhambi. Na Mungu huwa anachokifanya kwa habari ya kumsaidia mtu aokoke ni kumpa ondoleo la dhambi. Kwa kila mtu anayesema ameokoka anamaanisha dhambi zangu zote zimeondolewa au dhambi zangu zimefutwa. Kama huamini ya kwamba Yesu amefuta dhambi zako, hujaokoka. Wewe ni mpagani kabisa, piwa. Wewe ni mpagani halisi kabisa, mtu asiye na imani katika kazi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amekuja akachukua dhambi zako. Alipochukua dhambi zako, wewe huamini kwamba amechukua. Hiyo huo ndio upagani wenyewe. Kwa hiyo tunapoangalia hatari ni nini, tunaenda kuangalia kwenye kile ambacho Yesu amefanya. Na kwenye matumizi, ile neno soteria limetumika kwenye sehemu kadhaa kwenye Biblia kwenye Biblia ya Agano Jipya. Neno la Kigiriki hilo soteria limetumika kwenye sehemu kadhaa. Angalia kwenye Luka 1:69 alafu na 71. Luka 1:69 na 71. Angalia namna ambavyo wametumia neno msamaha au soteria. Anasema ametusimamishia pembe ya wokovu katika mlango wa Daudi mtumishi wake. Anayeongea hapa ni Simeoni baada ya kumshika mtoto Yesu. Anasema kama alivyosema tangu mwanzo 70 kwa kinywa cha manabii wake watakatifu. Sasa 71. Tuokolewe na adui zetu na ni mikononi mwao wanaotuchukia. Angalia, ukisoma hapa utafikiri adui anayezungumziwa hapa ni Wayahudi, ni adui wa Wayahudi ambao ni Warumi waliokuwepo wakati huo. Angalia huo mzee alivyoelezea. Mstari wa 77 anasema alichomaanisha. Akasema, nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu. Anasema utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana, utatengeneza njia. Hapa okay. Hapo alikuwa anazungumzia nani? Ya Yohana. Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele zake uso wa Bwana utengeneze njia. 66. 76. 77 anasema hivi, wajulishe watu wake wokovu, wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Naomba nisome Kiingereza. To give knowledge of salvation unto his people by remission of their sin. Wajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Kwa wokovu uko katika kusamehewa dhambi au kuondolewa dhambi, kwa sababu neno kusamehewa dhambi na neno kuondolewa, neno kusamehewa na kuondolewa, remission kwa Kiingereza, ni neno moja la Kigiriki aphesis. Mstari wa 78 anasema hivi, kwa njia ya rehema za Mungu wetu ambazo hizo mwangaza utokao juu umetufikia.
Kwa njia ya rehema za Mungu wetu. Kwa njia ya rehema za Mungu wetu. Kwa hiyo huu msamaha wa dhambi ambao ndio wokovu ni rehema za Mungu. Rehema za Mungu zinapatikanaje? Kwa Yesu kutoa uhai wake kwa ajili ya dhambi zetu, kwa Yesu kufa. Hiyo ndio anaita kuwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Kwa huwezi kutenganisha wokovu na msamaha wa dhambi au ondoleo la dhambi. Huwezi. Kwa ukiulizwa hatari ni nini? Hatari ni nini? Hatari ni dhambi. Swali la msingi ni wokovu unapatikanaje? Kwa sababu wokovu unapatikanaje? Kwa sababu ukishindwa kuelewa wokovu unapatikanaje, maana yake tunaanza kupata changamoto ya namna gani mtu ameokoka. Watu wengi wana maana nyingi za kuokoka na namna nyingi za kuokoka. Ngoja tuangalie neno hilo. Neno la kitenzi cha neno kuokoka neno la Kigiriki sozo, S-O-Z-O, sozo. Kwa tuangalie hilo neno sozo lilivyotumika au kuokoka au soteria. Zote mbili tutakuwa tunaangalia sozo na soteria. Sozo kwa maana ya kitenzi au kitendo cha kuokoka na soteria kwa maana ya wokovu. Nenda kwenye Waefeso 2. Waefeso 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Waefeso 2 mstari wa 8 na 9. Anasemaje? Paulo anaandika kwa Waefeso, anasema, kwa maana mmeokolewa, hiyo ni sozo, kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Anasema mmeokolewa kwa neema. Neno neema ni neno la Kigiriki charis, ambayo inazungumza utoaji usio na vigezo, utoaji usio na vigezo, utoaji wa bure au utoaji kwa kile ambacho mwingine amekifanya. Ni gift, ni kama zawadi. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Kwa lugha rahisi, ni kitu ambacho sio nyie mlioanzisha. Haikutoka kwenu, not of yourself. It is a gift of God. Ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 9 anasema hivi, wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa hiyo ikifika swala la wokovu, hakuna mtu anaweza kubrag. Hakuna mtu anaweza akajisifia. Hakuna mtu anaweza akasema nimestahili. Kwa nini? Kwa sababu ni si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Haitokani na kile ambacho unakifanya kwa maana ya maisha yako ya kila siku, utoaji wako, uimbaji wako, uinjilisti. Ni mambo mazuri hayo kabisa, lakini sio yanayokuokoa. Kinachookoa ni kuamini kwa njia ya imani. Kwa utoaji wa Mungu unaitwa neema, upokeaji wa mwanadamu unaitwa imani. Kwa mkono wa mwanadamu akienda kwa swala la wokovu, mwanadamu anaweka mkono hivi, anapokea kila ambacho Mungu amefanya katika Kristo. Hawezi kucontribute chochote. Ndio maana huwa anacheka sana mtu anayesema wokovu ni mgumu sana, wokovu inabidi ujitahidi. Wokovu sio kujitahidi, wokovu ni kuamini. Kuamini kwa lugha rahisi kabisa ni kupokea au kukubaliana au kutrust, kuweka tumaini lako lote kwa kile ambacho Mungu amefanya katika Kristo, si kwa matendo. Kwa hakuna mtu ambaye anaweza akabrag. Ukiona mtu anajisifia kwamba sisi ndio tumeokoka tutaenda mbinguni kwa sababu tumejitahidi sana kutenda mema, huyo mtu hataenda. Narudia tena, hataenda. Anauza sura, anapoteza muda. Mtu pekee ambaye ana uhakika na mbingu ni yule ambaye amesarenda, amenyanyua mikono yake juu akasema, kwa jitihada zangu siwezi kutoba, kwa jitihada zangu siwezi kumpendeza Mungu, nachagua kumwamini Yesu Kristo. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwenye Matendo ya Mitume 15 kuliwahi kuwa na kikao. Kwenye hicho kikao walikuwa wanajadiliana, tarudi hapo kwenye Waefeso, walikuwa wanajadiliana juu ya Wayahudi wale waliomwamini Yesu, wanataka mataifa nao walazimishwe kushika sheria ya Musa ili wao wameokoka, wajitahidi kutenda, watoe sadaka, watoe makondoo. Hapa anawaambia watahiriwe ili wao wameokoka. Kwa hiyo akataka kuchanganya wokovu ni kwa imani plus tohara. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni wokovu ni imani plus nothing. Wokovu ni kuamini Yesu Kristo peke yake, ukiongeza chochote sio wokovu wa Mungu. Ina maana Mungu anataka yeye peke yake awe mwokozi na asiwepo mwanadamu ambaye anajiita mimi ni mwokozi mwenza. Unajua wakati mwingine anachekesha, kilichomfanya Yesu kufa ni kitu ambacho hakuna mwanadamu aliyeweza kufanya. Ndio maana alikufa.
Kama tungeweza kujiokoa, asingekuwa na haja ya kwenda msalabani, asingekuwa na haja ya kuteswa, asingekuwa na haja ya kufufuka. Ina maana wokovu ni kazi ya Mungu peke yake. Ukisoma kwenye Yona kwenye Agano la Kale, Yona 2:9 anasema wokovu watoka kwa Bwana. Salvation belongs to God. Kwenye Agano la Kale iko wazi zaidi. Hata Daudi alipokuwa anamua Goliati anasema wewe wanijia kwa fumo na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi unayowatukana leo. Akasema ili ulimwengu wote ujue ya kwamba Mungu haokoi kwa fumo na mkuki au kwa jitihada za wanadamu, bali wokovu watoka kwa Bwana. Kwa kuna ushahidi mwingi unaoonyesha kwamba wokovu unatoka kwa Bwana. Wokovu sio kazi ya mwanadamu na Mungu. Wokovu sio ushirikiano wetu na Mungu. Hatushirikiani na Mungu katika kuokolewa na kujiokoa. Mwanadamu yoyote asijisifu. Kwenye sura kwenye hiyo 15 mstari wa 11, Petro alikuwa anaongea, anasema basi bali tuamini ya kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu kama vile na wao. Anawaambia kama ambavyo sisi Wayahudi tumeokoka kwa neema ya Yesu, anasema hata mataifa tunaokoka kwa neema yake, sio kwa sababu ya matendo yetu. Kwa anasema msiwape sheria hawa watu, mnamjaribu Mungu. Mstari wa 10 anasema basi sasa mbona mnamjaribu Mungu kwa kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Kwa anaonyesha kwamba hata walipokuwa wanajitahidi kushika sheria, baba zao hawakuwahi kuwa waaminifu katika hiyo sheria. Actually Yeremia anasema hawakuweza kulishika agano langu kwenye Yeremia 33, 31, mstari 31 34. Mungu analalamika kwamba hawakuweza kulishika agano langu. Kwa lugha rahisi, Mungu aliandaa kilicho bora zaidi ambayo ni katika Kristo Yesu, ambao kwa kufa kwa Yesu Kristo watu wanapokea wokovu huo bure, sio kwa matendo. Mtu yeyote asije akajisifu. Ndio maana ukienda kwenye Waefeso, tukirudi pale Waefeso 2:5 juu tu pale, anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Alituhuisha pamoja na Kristo, alafu akasema tumeokolewa kwa neema. Maana yake sio kwa jitihada zetu, sio katika utendaji wetu, ni katika wingi wa upendo wa Mungu. Hicho ndicho Tito anachoandika katika Tito. Paulo anapoandika kwa Tito, anapomwandikia Tito katika waraka wa Paulo kwa Tito mlango wa 5, mlango wa 3 mstari wa 5. Tunaweza tukaanzia hata 4 kabisa. Mstari wa 4 anasema hivi, lakini wema wake Mwokozi wetu, ni sawa na kusema neema yake, wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Angalia wokovu pale, sozo pale, alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, asema bali kwa rehema yake. Rehema pale ni msaada wa Mungu, compassion. Ni Mungu anakusaidia, sio kwamba umestahili. Amekuepusha mbaya ambao ulikuwa ulistahili kupata ubaya, lakini anakutengeneza, anakupa wema wake. Bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa na kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi. Kwa wokovu haukupatikana kwa matendo ya haki unayofanya, hautakaopatikane kwa matendo ya haki unayofanya. Wokovu ni kazi ya Mungu, ni udhihirisho wa upendo wa Mungu ambao mwanadamu anatakiwa kupokea kwa imani. Kwa imani. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo Paulo anamwambia Tito, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyofanya. Kwa lugha rahisi, hakuna kiasi cha matendo ya haki utakayofanya yatakayonunua wokovu. Kwa ikifika swala la wokovu, Mungu haongwi. Narudia tena, ikifika swala la wokovu, Mungu haongwi. When we reach to the point of salvation, God dominates the role. We are not the co-savior. He is not his only savior. Narudia tena, when it comes to salvation, God dominates the role. We are not the co-saviors, we are the saved. And he is our only savior, God. Narudia tena, when it comes to salvation, God dominates the role. We are not the co-saviors, he is the only savior, and we are the saved. We are saved by faith in his work through Jesus Christ. Tunaokolewa kwa imani, kwa kuamini kazi aliyofanya katika Yesu Kristo. We cannot add anything. Ukishaongeza inakuwa sio kazi ya Mungu, inakuwa ni kazi yetu pamoja na Mungu, tumeshirikiana naye. Kwa namna pekee ambayo sisi tunaweza kufanya kazi na Mungu kwenye wokovu ni kwa kuamini. Kuamini maana yake unakubaliana alichokifanya. Tumeeleza nyuma huku maana ya kuamini. Kuamini ni kukubaliana na kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na kuamini ya kwamba Mungu alipomfufua alitangaza ushindi dhidi ya dhambi zako, na wewe hauko katika dhambi zako tena. Hilo ni jambo la msingi sana. Ndio maana kwenye Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 17 anasema, kama Kristo hakufufuka basi imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Lakini kwa sababu Kristo amefufuka, imani yetu sio bure na hatuko katika dhambi zetu. Kwa hiyo tunaamini katika kufa kwake na kufufuka kwake. Hiyo ndio maana ya kupokea msamaha, kupokea wokovu. Kwa wokovu ni kuamini katika kazi yake. Angalia kwenye Timoteo wa pili. Paulo anaandika kwa Timoteo kwenye waraka wake wa pili mlango wa kwanza mstari wa 9. Mlango wa kwanza mstari wa 9. Angalia kitu anachokisema. Anasema ambaye alituokoa, akizungumza habari za Yesu. Soma kuanzia mstari wa pili. Anasema basi usione, mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu. Anazungumziaje nguvu ya Mungu ifanyaje kazi? Ambaye alituokoa akatuita katika mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo tangu milele. Kwa ni katika Kristo ndio unapokea hiyo neema, si kwa kadri ya matendo yetu. Kiingereza anasema hivi, not according, anasema not according to our works but according to his own purpose and grace. Sio kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya matendo yetu. Kwa wokovu ni kwa imani. Naweza kupitia mistari kadhaa mingine ni kuonyeshe kitu ambacho anazungumzia. Anazungumzia jambo la msingi sana. Warumi 1:16, Warumi 1:16. Paulo anazungumza mambo mengine ya msingi pale kwenye Warumi 1 mstari wa 16. Anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Angalia, uweza wa Mungu uletao wokovu. Alafu akasili na maneno haya, kwa kila aaminie, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa sababu Injili ilianza kwa Yahudi, anasema kwa kila aaminie. Kwa wokovu ni kwa imani, to whom that believe or trust God. Kwa mtu anaposema all to Jesus I surrender, ni sawa anasema kuhusiana na wokovu wangu nimeweka tumaini langu lote kwa Yesu. Mtu mmoja maarufu Billy Graham aliwahi kuulizwa, wewe umehubiri sana Injili, umefikia mamilioni ya watu ulimwenguni, watu wengi wameokoa kwenye mikono yako. Akasema siku ile utakapokutana na Yesu, akimaanisha kuingia mbinguni, akasema unafikiri Mungu atatumia, unafikiri Yesu atajisikiaje unapoingia mbinguni? Alitumia tu maneno hayo. Akasema sitakuwa tofauti sana. Anasema nitakuwa tu kama yule mwizi msalabani, ya kwamba na mimi pia naokolewa kwa neema yake. Kwa hiyo kwa habari ya wokovu, matendo mema yana thawabu yake, lakini wokovu sio unachoweza kufanyia kazi upewe thawabu. Upewe thawabu ya wokovu. Wokovu ni kazi ya Yesu peke yake. Matendo yako mema yana thawabu mbele za Mungu. Kuifanya uinjilisti, kufanya wanafunzi, kutoa sadaka yana thawabu mbele za Mungu, lakini sio wokovu. Wokovu sio thawabu, sio kitu ambacho umefanya ambao unapewa reward, unapewa wage, sio mshahara. Wokovu ni kitu unachopewa bure kwa sababu ya kile ambacho Yesu amefanya. Ina maana sio kuitwa bure, haina maana ni cheap, haina maana ni costless. No. Sio kila kitu cha bure hakina thamani, au sio kila kitu cha bure kimepatikana kirahisi.
Wokovu wetu umemgharimu Yesu kufa. Ina gharama kubwa sana, umenunuliwa kwa gharama, kwa Yesu kujidhabihu wokovu wetu. Lakini sisi tumepewa bure. Tumepewa bure kwa sababu yeye alidominate role. Yeye alisimamia kazi yote ya kutukomboa sisi, na sisi tunapokea bure. Kwa tumeokolewa kwa neema, sio kwa sababu kilipatikana kwa neema, kwa sababu mshahara wa dhambi zetu au adhabu ya dhambi zetu ziliwekwa juu yake. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Ni kwa njia ya imani. Ni kwa njia ya imani. Ni kwa njia ya imani. Angalia ukirudi nyuma kwenye Waefeso, tuliko kwenye Waefeso pale 1:13. Waefeso 1:13, tuone kitu kingine. Waefeso 1 mstari wa 13. Paulo anaandika pia. Anasema nanyi pia kwa huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Habari njema za wokovu wenu. Habari njema za wokovu zafanya nini? Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Kwa hiyo ukimwamini Yesu unasema umeokolewa. Saini ya huo wokovu ni kwamba unapewa Roho Mtakatifu ndani yako. Ndio anaita mmetiwa muhuri. Hiyo ni alama ya kwamba umeokoka. Mungu anakupa Roho wake. Kwa kila aliyeokoka ana Roho wa Mungu ndani yake. Angalia kwenye Timotheo wa pili, twende kwenye Timotheo wa pili, 2 Timothy mlango wa 3 mstari wa 15, 2 Timothy 3:15, 15. Anasemaje? Paulo anasema kwenye huu mstari hapa, anasema na ya kuwa tangu utoto, soma mpaka 17, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhakimisha hata upate wokovu kwa imani. Angalia, ni wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa habari ya Paulo, kwa habari ya Timotheo hapa, anao wokovu tayari. Lakini kwa nini Kiswahili wametumia upate? Ni kwa sababu ya mistranslation. Sababu Kiingereza anasema hivi, and that from a child you have known the holy scripture which are able to make thee wise unto salvation through faith which is Christ Jesus. Wokovu ni kwa imani, lakini anasema na anafundishwa kuwa na hekima, kuhekimika au kuwa na mwenendo katika wokovu. Hicho ambacho tuzungumza hapa. Ndio maana chini yake anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa huu ni mwenendo. Lakini anasema mwenendo huo uwe namna ya kuenenda katika wokovu uliopokea kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa yote hapa inazungumza ni kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. It is by faith, sio kwa namna nyingine. Ukirudi nyuma hata kwenye Yohana 10:9. Yohana 10:9. Yohana pia ametupa mambo ya kusaidia hapa. Yohana 10:9 anasemaje? Anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Kwa ana dominate the role. Kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho. Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumza wokovu ni kwa yeye, sio kwa mtu mwingine, kwa yeye. Tukienda kwenye mistari ambayo tumezoea maarufu, Yohana 3:16 hadi 18. Yohana 3:16 hadi 18. Naomba tusome mistari kadhaa hapa. Anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee au aokolewe. Asipotee au aokolewe, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye, unaona imani, amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo wokovu ni kwa imani. Asiyeamini ndio anahukumiwa au amekwisha kuhukumiwa kwa sababu ameamini yeye. Kwa salvation is by faith. Kama mtu haamini hawezi kuokoka. Kwa wokovu sio matendo. Kwa kinyume cha matendo ni imani. Kinyume cha imani ni matendo. Kwa mtu asiyemwamini Yesu Kristo hawezi kuokolewa. Kuamini nini? Kuamini ya kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Hiyo tunaweza tukaona kwenye Warumi 10 mstari wa 9 hadi 10. Anaeleza tunaamini nini ili tuokoke. Warumi 10 mstari wa 9 hadi 10. Angalia anachosema. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Ukishasema neno Bwana unajitoa.
Neno Bwana, kurios Kigiriki, ina maana the one in charge, msimamizi mkuu, ambao watu wote wanasema ndio mzee kwake, wanakubaliana ndio Bwana. Kwa Bwana wa Yesu Kristo ni katika kuokoa, ndio maana tunamuita Bwana na Mwokozi. Anasema kwa sababu kimkiri. Neno kumkiri pale sio zaidi ya kutamka, neno la Kigiriki homologeo. Homologeo ambayo inatengeneza maneno mawili, homo na logos. Logos ni speech, homo ni one. Maana yake ni same. Maana yake you have to same speech. Alichokisema Mungu na unachokisema wewe unakubaliana, hukatai. Ndio maana mabubu wanaweza kuokoka. Kwa nini wanaokoka? Kwa sababu hawahitaji kutoa verbalize. Wale wanaweza wakakubaliana. Kwa unaweza kukubaliana wewe kwa kutikisa kichwa. Yes. Namna hii. Ndio maana kukiri hapa ni zaidi ya kuverbalize, ni zaidi ya kusema maneno. Ikiwa umesema kitu nikakubaliana nacho, maana yake ninasema ulichosema ndivyo hivyo na mimi ninavyokubaliana nacho, au ndivyo ninavyoamini. Kwa hiyo, kwa maana kwa kinywa mtu ukiri na kupata, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, kuwa yuko in charge, Bwana kwenye nini? Maana Yesu sio bwana shamba. Kwa ni Bwana kwenye nini? Katika kuokoa. Na kuamini moyoni mwako kwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Wokovu uko katika kuamini ubwana wa Yesu Kristo ambao unapatikana kwenye kufa na kufufuka kwake. Bwana Petro anasema kwenye Matendo ya Mitume 2, huyo ambaye Mungu alimfufua amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Kwa the Lordship of Jesus inapatikana katika ufufuo wake. Alafu kwenye mstari wa 11 anasema, kwa maana andiko, mstari wa 10, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo inaanza kuamini, kinywa kinakiri kile ambacho kimefanyika ndani tayari. Kwa hiyo tunaamini ili tupate hiyo haki ya Mungu. Tunapokiri, maana yake tunakubaliana na kile ambacho Mungu amekifanya katika Kristo. Ndio maana kwenye mstari wa 11 anasema, kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tayarika. Neno hata tayarika maana yake hataona aibu, hataona shaka, shall not be ashamed. Kama tunaamini alichofanya Yesu Kristo, hatuna mashaka kwa sababu amemaliza kazi yake vizuri. Na hiyo ni kazi ya Mungu. Haleluya. Angalia kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 21. Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 21. Angalia jambo la msingi sana hapa. Anarudia pia kusema jambo kama lile lile. Anasema kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, sio kwa hekima ya dunia, kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno tulihubiriwa. Kwa Paulo ameenda kwenye mazingira ambayo watu wanaona kwamba hiyo injili ni upuuzi, lakini ana defend kwa kusema Mungu haokoi kwa namna unavyotaka wewe. Kwa ule upuuzi ambao unauona wewe kama ni upuuzi, ndio hekima ya Mungu. Mungu hakutaka hekima yake. Hekima ya Mungu ya kuokoa ni kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuka ili tupate kuhesabiwa haki. Kwa hiyo kwenye hiyo mazingira ya kufa na kufufuka, hata kama haivutii masikioni mwa watu, lakini ujumbe huo wa Yesu kufa na kufufuka ndio unaookoa wanadamu. Ndio maana kwenye mstari 23 anasema hivi, 22 anasema hivi, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima. Lakini anasema bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo, kwa Wayunani ni upuuzi. Lakini kwamba Wayahudi inawakwaza, kwamba kwa Wayunani unaona ni upuuzi, lakini katika upuuzi huo ndio hekima ya Mungu. Anasema bali kwao waitwao, Wayahudi kwa Wayunani, maana yake wale walioamini, Wayahudi kwa Wayunani wote. Maana kwenye sura kwenye Warumi 1 tulisoma ya kwamba hakuna tofauti kati ya Myunani na Myahudi, wote wanaokolewa kwa imani. Anasema kwa hao waitwao au kwa hao waaminio, Wayahudi kwa Wayunani, ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Wow, ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Katika upumbavu huo huo ndio Mungu anaokoa. Katika kile ambacho Wayahudi wanaona ni upumbavu, Wayahudi wanaona ni kikwazo, Wayunani wanaona ni upuuzi. Katika upuuzi huo, katika kwazo hilo, Mungu anaokoa ulimwengu kwa imani katika kazi aliyofanya Kristo. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 16 mstari 31, yule mlinzi alipowauliza wakina Petro na Sauli na Paulo na Sauli, Sauli na Sila, Paulo na Sila au Sauli na Sila ni mtu yule yule. Paulo na Sila walipokuwa wametoka gerezani pale, Waliuliza, ndugu zangu, nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka. Kwa ni katika kuamini kile ambacho Yesu amefanya ndipo ambapo wokovu unapatikana, sio nje na pale. Ni katika kuamini kile ambacho Yesu amefanya katika kufa na kufufuka kwake. Angalia Timotheo wa kwanza, somee mistari mingi tu hapa. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15. Anasema ni neno la kuaminia tena la stahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi. Angalia anavyosema, awaokoe wenye dhambi. Paulo anasema ambao wa kwanza wao ni mimi. Anasema Kristo alikuja ili awaokoe wenye dhambi. Alafu anasema wa kwanza ni mimi. Akisema mwenyewe kwamba yeye mwenyewe alikuwa ni mtu aliyeharibika kabisa, lakini alipomwamini Yesu Kristo akaokolewa kutoka kwenye dhambi zake. Kwa wokovu ni kuokolewa katika kwenye dhambi zake. Kinachohitajika ni imani katika Kristo Yesu. Twende kwenye Warumi 5 mstari wa 9 na wa 10. Tuangalie mistari mingine. Warumi 5 mstari wa 9 na wa 10. Paulo anaandika pia huku. Anasema basi si zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa kwa ghadhabu kwa yeye, kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Kwa anazungumza wokovu ni kwa yeye Yesu Kristo, kwa njia ya mwana wake, sio kwa njia ya kitu kingine. Kwa salvation is by grace through faith in gospel, death and resurrection of Jesus. Wokovu ni kwa neema, kwa njia ya imani, kuamini kile ambacho katika Injili au habari za Yesu Kristo kufa na kufufuka kwake. Unakuwa preserved, unatunzwa milele. Tunajuaje ya kwamba ni milele? Angalia Waebrania 5:9. Wokovu ni kazi ya milele, sio kazi ya kuungaunga. Waebrania 5:9. Uokoki leo alafu kesho hauna wokovu. Wokovu ni mara moja na inakuwa milele. Anasema kwenye mstari wa Waebrania 5:9, anasema naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa wote wanaomtii au wote wanaomwamini. Akawa sababu ya wokovu wa muda gani? Wokovu wa milele. Wokovu wa Mungu sio wokovu wa kitambo, ni wokovu wa milele. Kwa nini? Kwa sababu hata ukisoma kwenye Agano la Kale, ukisoma kwenye Mhubiri 3:14, kuna mambo ambayo aliyasema hapa. 3:14 anasemaje? Anasema najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu. Tumeona ya kwamba wokovu ni kazi ya Mungu. Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Kwa kama umepokea wokovu ambao umetoka kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, umepokea wokovu wa milele. Huo haupotezwagi. Huo haupotezwagi. Ndio maana watu wanasema wanapoteza wokovu. Huwa inachekesha kwa sababu Mungu wa milele anazaa watoto wa milele, lakini watu wanaamini kwamba wanaweza wakapotea. Lakini unaona ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Haiwezekani kuzidisha kitu wala kuipunguza kitu. Na Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Kumcha yeye pale maana yake ni kumpa heshima yake, kumpa reverence, kumpa heshima yake kwamba kazi aliyofanya Mungu ni bora. Tunampa salute kwa sababu ametupa kazi bora. Ndio maana tunaita uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa walio katika Kristo hawapotei, wanakuwa na uzima wa milele. Wakiokolewa, wanaokolewa mara moja na inakuwa milele. Kwa nini? Kwa sababu ya uzuri, ukubwa wa dhabihu iliyotolewa. Hiyo tunaona kabisa kwenye nyaraka ikiwa imetajwa mara nyingi. Ikiwa imetajwa mara nyingi. Kwenye hiyo Waebrania ambao tulikuwa tumetoka, nitakuonyesha kwenye mistari kadhaa. Waebrania 5 tunaweza tukasoma mpaka 10 ile 5 9 mpaka 10, 8 mpaka 10 yote tumalizie kabisa. Akasema hivi, naye alipokwisha kukamilishwa, naomba tuanze 9 tena, 8, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso aliyompata, mstari wa 9, naye alipokwisha kukamilishwa huyo mwana au Yesu akawa sababu ya wokovu wa milele kwa wote wanaomtii, au kwa urahisi tungesema wote wanaomwamini. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedek. Akisema kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedek, Maana yake ni ukuhani usio na mwisho, sio kama ukuhani wa Haruni. Ukienda 8:8 8:8 Waebrania 8:8 hadi 13, anasemaje? Maana alaumupo aseme, akizungumzia wale wazee wa Yahudi jangwani, maana alaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitaitimizia nyumba ya Israel na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono ili niwatoe katika nchi ya Misri. Kwa sababu hiyo, kwa sababu hawakudumu katika agano langu mimi, nami sikuwajali, asema Bwana. Mstari wa 10. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israel baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Mstari wa 11. Nao hawatafundisha kila mtu wa jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo hata mkubwa wao. Mstari wa 12 anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Mungu akisema sitazikumbuka tena, hata ukimkumbusha amesema hatazikumbuka tena. Mstari wa 13, kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Kwa hiyo anasema katika huyu Kristo tunao ondoleo la dhambi la kudumu, kwa sababu Mungu amesema nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya dhabihu iliyotolewa. Dhabihu iliyotolewa ni dhabihu bora kabisa ambayo ni dhabihu ya Yesu Kristo. Tunasoma kwenye Waebrania 10 mstari wa kwanza mpaka wa 8 mpaka wa 18. Tunaweza kusoma tu baadhi ya mistari hapa. Anasema basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema atakao kuwa, ile agano la kwanza, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile walizotoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Haikuweza kufanya hivyo. Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lakini katika dhabihu hizo wanyama lipo kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Ina maana katika dhabihu ya Yesu Kristo hakuna kumbukumbu ya dhambi milele. Tunajuaje? Mstari wa 4, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Mstari wa 5, kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliwekea tayari. Ina maana Yesu ndio dhabihu iliyo bora kabisa, dhabihu iliyo bora kabisa ambayo inaweza kuondoa dhambi. Akasema sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi kupendezwa nazo. Ndipo niliposema nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa. Huyo ni Yesu, ananukuu katika Zaburi ya 40. Akasema niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu asema dhabihu na matoleo hukutaka, na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi kuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Nazungumza kwenye Agano la Kale. Akasema ndipo aliposema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Anasemaje? Anaondoa la kwanza lenye kumbukumbu za dhambi la kutolewa kwa sadaka za wanyama, ili kusudi asimamishe la pili. Kwenye hili la pili kuna nini? Katika mapenzi hayo mmepata utakaso au mmepata msamaha wa dhambi kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu, au mmepata wokovu kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Haitolewi kila mwaka kama wanyama, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Kwa dhabihu za Agano la Kale hazikuweza kabisa kuondoa dhambi. Mstari wa 12, lakini huyu Yesu sasa, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele. Angalia nguvu ya dhabihu. Ni dhabihu moja idumuyo hata milele, sio kama dhabihu za ng'ombe ambazo kila baada ya mwaka inabidi utoe tena. Aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Anasema aliketi mkono wa kuume wa Mungu, maana yake alimaliza akaketi. Hakusimama kama manabii, kama makuhani, mstari wa 11, ambao husimama kila siku wakifanya ibada ya kutoa wanyama. Hapana. Mstari wa 14 anasemaje? Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele wanaotakaswa. Kwa lugha rahisi, wokovu au utakaso unaopatikana katika Yesu Kristo. Utakaso ni lugha nyingine ya kumaanisha wokovu. Unaopatikana katika Yesu Kristo unatolewa mara moja na inasafisha milele. Kwa lugha rahisi, hakuna haja ya kila siku Mkristo kujiona mwenye dhambi, hata kama anakosea, anatakiwa atazame dhabihu ya Yesu Kristo. Anatakiwa kuacha kutenda dhambi, ndiyo, lakini kinachomkamilisha sio matendo yake. Tumesha cover hiyo.
Kinachomkamilisha ni dhabihu ya Yesu Kristo. Matendo yake yangetosha kumkamilisha, Yesu asingekuwa na haja ya kufa. Lakini dhabihu iliyotolewa ilikuwa na uwezo wa kutakasa hata milele. Ndivyo Waebrania 10 inavyosema. Kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa au hao watakatifu. Kwa mtu akifanyika mtakatifu katika Kristo anatakaswa milele. Mstari wa 17 anasemaje? Dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa wale wanaomwamini Yesu Kristo. Mstari wa 18 unasiriba kabisa, una case close. Unasema, basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana tena toleo kwa ajili ya dhambi. Kwa lugha rahisi, hakuna kitu unachoweza kutoa kila siku, kutoa kila mwaka, kutoa kila mwezi, kutoa kila baada ya miaka 10 au miaka 20, baada ya kukubaliana na dhabihu ambayo imetolewa ya Yesu Kristo. Inatakasa mara moja, alafu inabaki milele. Kwa hii kama ingekuwa ni nguo, maana yake ikisafishwa kwa damu ya Yesu haitakaa ichafuke tena, inakuwa nyeupe milele. Unasimama kama kwenye kitabu cha Matendo cha Ufunuo, walioosha mavazi yao kwa damu ya mwana-kondoo wanakuwa ni wasafi milele, simply kwa sababu damu ya mwana-kondoo wa Mungu haifanani na damu ya mafahali, damu ya mbuzi na damu ya wanyama. Kwa hiyo tunasema dhabihu ya Yesu Kristo inadumu milele. Dhabihu ya Yesu Kristo inaokoa milele. Ukiokolewa na Yesu, wokovu wako unakuwa wa kwako kweli kweli. Wokovu mpotevu ni wa wanyama, utakaso mpotevu ni wa wanyama, lakini utakaso unaopatikana, ukamilifu unaopatikana katika dhabihu ya Yesu Kristo ni ya milele kabisa. Wote wanaoamini katika hayo wanakuwa wametakaswa milele. Tutamaliza kwa kusoma wa Yohana 10 mstari wa 28. Maneno ambayo Yesu mwenyewe alisema kwa habari ya wale ambao watakwenda kwake wana usalama kiasi gani. Kwa wokovu wa Yesu na usalama kiasi gani? Anasema, nami nawapa uzima wa milele. Powerful. Sio uzima tu, ni wa milele, eternal life au maisha ya milele. Ya kwamba hawa watu wana uhakika wa kutunzwa hata baada ya kufa. Ndio maana kwenye 11:25 anasema hivi, yeye aniaminie mimi hata ajapokufa ataishi. Kwa lugha rahisi, uzima wa milele una extend beyond kutoka katika mwili huu. Maana yake aliyeungwa na Bwana ni roho moja mnaye, Wakorinto wa kwanza 6:17. Huko kuunganishwa kwake hakuvunjiki kwa namna yoyote, kwa sababu anasema nami nawapa uzima wa milele wala hawatapotea kamwe. Kutopotea kamwe maana yake haiwezekani kupotea. Ndio maana ya kuongeza neno kamwe. Mstari kipengele kinachofuata anasema hivi, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Hakuna mtu. Mtu ni pamoja na wewe, huwezi kujipokonya kwenye mikono yake, wala hakuna mtu atakaye kuondoa katika mikono ya Mungu. Huwa anawaambia watu, dhabihu bora kabisa iliyotolewa na Mungu ni dhabihu ya Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zetu. Kusema ya kwamba unaweza kuondolewa katika mikono ya Mungu ni kusema shetani anaweza kutoa dhabihu bora itakao kununua, kurudisha kwa Yesu, to buy you back kwa Yesu, kutoka kwa Yesu. Ndio maana wokovu wetu unaitwa ukombozi kwa lugha nyingine. Ukombozi. Kukomboa ni kutoa kitu cha thamani ili uchukue kitu kutoka kwa mikononi mwa mtu mwingine. Kwa Yesu alipotukomboa, maana yake dhabihu yake ni sawa na kutufundisha ya kwamba quality ya kile kilichotolewa sio dhabihu ya ng'ombe au kondoo, ni dhabihu iliyo bora zaidi. Kama ni bora zaidi, maana yake hakuna kitu ambacho kinaweza kikakutoa au dhabihu inaweza kutolewa au fidia inaweza kutolewa ununuliwe kutoka kwenye mikono ya Yesu. Tunasoma kwenye Ufunuo kwamba Mungu kwa damu, Yesu kwa damu yake amemnunulia Mungu katika kila kabila, watu na jamaa, na asema watu amemnunuliwa kwa damu yake. Kwa hiyo damu ya Yesu imetununua kwa namna ya kwamba mali iliyonunuliwa kwa damu ya Yesu haiwezi kurudishwa. Na Biblia inasema vizuri, sisi ni mali yake wala sio mali yetu sisi wenyewe. Mali iliyonunuliwa na Yesu haipotei. Anasema hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Ukisoma kwenye Kigiriki pale neno hawatapotea kamwe, they shall never perish. Never imetumika kwenye Kigiriki mara mbili. Ina never mbili. Not at any time, Not by any means. Kwa lugha rahisi, hakuna muda huyu mtu atatoka kwenye mkono wa Yesu. Namba mbili, hakuna namna enemies atatoka kwenye mikono ya Yesu. Kwa hakuna sehemu yenye usalama duniani kama katika wokovu wa Yesu Kristo. Hakuna mikono yenye usalama duniani kama kuwa ndani ya Yesu Kristo. Ndani ya Yesu Kristo kuna usalama, usalama ambayo haupotei, unatunzwa milele. Wokovu huu unatunzwa na yule aliyeununua na yule aliyetupa. Kwa dhabihu yake amefanya kazi yake na anadumu milele. Huyo ni kuhani ambaye haingii kila siku na dhabihu kwa ajili ya kututakasa. Tunatakaswa mara moja milele. Tunatakaswa mara moja milele. Inakuwa imeisha hiyo. Case closed, deal done, settled forever. Ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Katika Kristo kuna usalama wa milele. Kwa unapomtukuza Mungu wakati huu, mtukuze kwa sababu ya kazi yake bora ya milele aliyofanya katika Kristo. Mungu amefanya hivyo ili watu wamche yeye. Hakuna wokovu katika mwingine ila katika Mungu au katika Kristo Yesu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu na ili sisi tupate wokovu wa milele ambao mwandishi wa Ibrania anatuambia. Umebarikiwa sana. Kama ukiwa na changamoto yoyote unataka tuombe pamoja wakati huu, nataka tuchukue nafasi hii kuomba pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji wetu. Tunaomba na kupokea kwamba nguvu za Mungu zinamsaidia wakati huu anapojifunza, anaelewa ujumbe huu ambao waokoa roho yake na kumfanya kuwa mpya kabisa katika Kristo Yesu. Lakini pia akiwa na changamoto yoyote, naomba na kupokea kwamba mwili wake kuanzia utosi hadi unyayo unapokea uponyaji, na ile changamoto alionayo ambayo anahitaji kuona mkono wa Mungu ukimsaidia, apokee breakthrough kwenye hilo eneo, nguvu za Baba zikimsaidia katika jina la Yesu, amen. Tukutane katika kipindi kijacho cha darasa la Maandiko Matakatifu. Umebarikiwa. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unatufuatilia katika chaneli hii, tafadhali bonyeza kitufe cha kusubscribe hapo chini, bonyeza pia na alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata notification kila mara tunapoweka video katika chaneli hii. Lakini pia kama ungependa kusikia mafundisho mengine mengi zaidi, tuna chaneli yetu ya Telegram. Ukiingia tu Telegram pale, tafuta Apostle Shemeji Melayeki, utapata chaneli yetu. Kuna mafundisho mengi sana yatakayo kujenga. Umebarikiwa sana.